Mungu mwenye alikupea hii yenye ametoroka na tena katakurudisha ingine.
Alafu shetani wewe, huyo mtoto wako shetani akuja ni dhulumu tena sababu umeita Mungu. Mungu mwenye alinipea alafu mtoto wako shetani akuja
Daktari.
Na
dhulumu.
Hawezi beba.
Huyu mama anasema nini?
Ule bibi bado ni
nakuhakikishia zitarudi. Hiyo ndio kazi yangu.
Eh.
Hakuna haja ya kuvutana na mama. Hiyo ndio kazi yangu ya kurudisha mali. Hiyo vitu zako zitarudi.
Eh.
Hata wiki mbili, wiki moja itaisha. Hata ni wiki moja kweli HK.
Ah.
Nipe siku ngapi?
Je, ni ama siku daktari, siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili kwa sawa nayo?
Yeah. Ndamtoa pali yako na vitu zote. Haki yako utapata.
Mimi kitu inaniuma ni mama kunidanganya.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu power, this is HK. So watu wangu niko na Mr. Abdi. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh bro?
Si sana.
Si sana.
Pambana tuna hali polepole.
Lakini ndio sababu tumepatana leo, nikwambia daktari anakuja.
Eh.
In the next maybe 1 or 2 minutes daktari atakuwa ashafika, juu ameniambia ako within.
Eh.
That's why nimeanzisha video kwa sababu ameshafika.
Eh.
Yeah. Jambo, uko fresh?
poa. Siko fresh sana.
Pia wewe uko fresh? Kwa nini?
Msichana wangu sijui penye amepotelea.
Wacha kutuletea ukora.
Hapana, hata sijui penye ameenda.
Sasa hizi ni gani huyu anaongea?
Sijui kabisa, sijui alienda.
Okay. Wakati nimekupigia simu, unajua juzi ulikuwa unamtetea. Kila siku tukiongea kitu unamtetea. So leo utamtetea ukisema ako wapi? Unajua ukituambia ati hayuko, uzuri daktari anakuja. Si leo ndio siku tulikuwa tumeagree kuja na documents.
Leo
Alafu unasema mtoto amepotea.
Documents najua ziko.
Ametoroka na hizo, ametoroka na hizo kila kitu, ametoroka, amebeba hizo document, ametoroka nazo pesa,
Si nilikuwa nimemwambia wakuje nazo. Lazima ako na documents.
So umekuja bila chochote.
sijui hata penye ameenda.
Umekuja bila chochote kwa ufupi.
Eh.
Alitoka kwa nyumba kama huko.
Ametoka kama sijui, kama nimeenda kwa kibanda.
Daktari ashafika. Karibu daktari. Tulikuwa tumeenda kwa kibanda. Daktari karibu.
Alitoka lini?
Ametoka jana jioni.
Daktari, wacha daktari akae hapa katikati. Utasonga hivi.
Alitoka lini?
Jana jioni.
Jana jioni.
Daktari karibu hapa.
Asante.
Kuna uongo hapo, umefika tu the right time. Unajua nimeanza kurekodi wakati nimejua umeshafika.
Asante.
Nadanganywa hapa na huyu mama daktari. Ati anasema wacha mwenye acha nitengeneze koti daktari.
Chenda.
Haya, hebu sema kitu umesema. Ati mtoto amefanya nini msichana wako wapi?
Ametoroka, alitoroka jana jioni. Venye mlipiga tu simu ilikuwa mnakuja akatoroka. Sasa sijui penye alienda. Na ametoka na zile pesa na hizo dokumenti za shamba. Sasa sijui hata ameenda wapi.
Mlikuwa mnaweka pesa kwa nyumba?
Ame withdraw kwa account zote.
Na ule kijana mwingine mnaongea naye?
Asijamuona, sijui penye hata yeye pia ako. Sijui ni kama alitoroka wote, sasa siwezi nikajua.
Madhe, uliniambia hizo wamefungua joint account na huyo mtu wake. Ama ndio wameenda wametoka na yeye.
Si walikuwa wamefungua account, sio kazi wakianza walianzanga na huyo kijana.
Na sasa ataenda kuwithdraw aje pesa atoroke bila huyo kijana.
Sasa huyo kijana pia simuoni, sijamuona hapa.
Madhe, ama mbona mnidanganya?
Sasa inakaa wametoroka na sasa siwezi nikajua. Nimejaribu kumpigia simu ni mteja.
Pigia nani, msichana ama
Pigia nani?
Huyo msichana.
huyo kijana?
Sasa sijui ako wapi.
Msichana ni ati umjui ama si mtoto wako?
Si ni mtoto wangu ndo nasema ametoroka. Sasa sijui hata ako wapi.
Daktari.
Documents ziko wapi?
Pia ameenda nazo.
Daktari, wewe mwenyewe umesikia hiyo mama. Mimi hata sitaki kuongea. Daktari, wewe ndio unajua what we should do.
Kwanza huo mtoto, huo msichana naona amejificha, lakini nitafichua pale yako.
Yes, daktari.
Ameenda sherehe.
Haya, ni mtu wa masherehe?
Ameenda kukula raha na hiyo pesa. Ameenda kukula raha na hiyo pesa.
Yes, daktari.
Na naam.
Nilikuwa naangalia kitu hapo, nilikuwa nimesikia makelele huko chini. Yeah. Okay.
Huo ndo nasema HK wameenda sherehe na huo kijana wake ambayo si ulikuwa unawatumia pesa, ulikuwa unatumia msichana pesa, alafu anakula.
Eh.
Sawa, amekuwa akikula na huo kijana.
Aha. Sasa wametoka na huyo kijana.
Wametoka na huo kijana, wameenda Mombasa kula sherehe.
Eh.
Ati wameenda Mombasa?
Mombasa. Na mama yake anajua.
Mama yake anajua.
Mhm.
So hiyo ndakusaidia, ndawarudisha na hizo document zote zitarudi.
Unajipiga kichwa kwa nini? Juu umesikia daktari amesema kila kitu. Utajificha wapi?
Hapana, ni venye hata mtu alikuwa anashangaa penye ameendea. Hasa hata mimi pia nashangaa daktari anajuaje wameenda Mombasa.
Lakini daktari amesema wewe unajua.
Hata ulikuwa unajua, si ni mtoto wako?
Sikujua penye ameenda. Mtoto anaweza kuwa mtoto wako, lakini huwezi jua kila mahali penye anatembea akifika.
Daktari, kuna zile project nilikuwa nimemwambia afanye. Mama akaniambia wamechukua shamba Kisii. Wameanza kujenga. Ni ukweli wamechukua shamba wakaanza kujenga ukiniangalilia?
Ni uongo. Hakuna kazi wamefanya hizo pesa zote. Mama huyu mamake wamebai gari na nyumba. Na hizi pesa zingine wanapiga sherehe na ule boyfriend, unajua kama huyu yuko wanakula, wanapiga,
Wanakubaliana
wanajivinjari na huo kijana. So pesa yote ulikuwa umetuma yote wame waste na zingine tu wanakula na mambo zao wanafanya sherehe.
Madhesi, nilikuwa nakwambia ukipingana nikwambia unajua hizo story unapingana.
Sikujua.
Au kujua aje?
Kijana mwenyewe ulisikia akisema ajaini.
Wewe mwenyewe ulisema, wachana na kijana mwenyewe ulisema nini?
Mimi nilisema
Ati wajui hujai ongea, daktari anaweza danganya.
Kijana mimi sikuwahi muona.
Na hiyo siku mbona kwa hapo kapingana kabisa?
Nilibishana juu sijaiona huyo kijana. Sasa kama daktari anasema wako sawa.
HK jana Madha alisema nini jana? Eh?
Alisema anajua mpaka mahali biashara yenye wanafanya.
Mpaka biashara yenye wanafanya wamefungua. Alisema kuna cosmetic na kuna cafe. Sivyo ndio alisema?
Si kijana mwenyewe alisema walifungua. Na sasa nimejaribu hata business yenyewe venye walitoroka, hata huko pia nimeenda pia hakuna kitu.
Lakini wewe ukasema unajua mali iko.
Nimezunguka
Kumaanisha ulikuwa unajua mali
Sasa ulikuwa unajua mahali yuko.
nikitafuta na sijui kwa chochote.
Uweze enda kutafuta mtu mahali kama hujui alikuwa huko.
Sasa hivi umejua, nimeanza kuitisha documents zote za kila kitu, ndio wewe unasema msichana ametoroka sijui. Daktari ameshasema walitoka wote, ulikuwa unajua wanatoka wote, wanajua.
Na yeye anajua.
Itakuwa jao wametoka wote wawili hivyo wameenda bila wewe kujua, ili mkuje mnipumbaze mimi, si ndio?
Kijana wangu siwezi nikakupumbaza. Siwezi nikakupumbaza wewe. Wewe ni bwana msichana.
Mama, ongea ukweli, si hizo pesa zenye ametuma hata umekuwa ukikula na mtoto wako.
Hata kama tulikuwa tunakula.
Ndio mnasikia.
Hata kama tulikuwa tunakula, sikuwa najua zingine. Si nilikuwa najua ni pesa za biashara.
Biashara zangu saizi nikikuuliza unipatie biashara zangu madhe. Unajua mtoto kama yuko anaweza funga wewe. Eh?
Biashara yenyewe pia wametoroka na kila kitu. Sasa hata ukinifunga mimi sina chochote.
Lakini ulikuwa unajua kabisa makosa inaendelea na wewe ukanyamaza, ukaacha ifanyike.
Ukanyamaza, mbona? Na ulikuwa unajua makosa inaendelea.
Sasa singejua penye makosa ilikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa naona wanaendelea tu vizuri, biashara inanawiri, maisha iko tu vizuri. Sasa tangu uingie ukitoka ng'ambo ndio maneno ikabadilika. Mimi sikuwa najua
Maneno ilikuja kubadilikia hapa madhe, venye uliniambia mtoto wako anasoma. Na mimi mtoto wako hajaienda shule. Alikuwa anasoma wapi? Shule gani alikuwa anaenda akifanya?
Alikuwa anaenda shule akisoma, anabeba vitabu akienda shule. Na mimi nilikuwa najua anaenda shule. Mimi sikuwa najua anaenda mambo yao.
Mimi sitaki kujua kwenye unatoa documents zangu saa hizi.
Hata penye huyo kijana pia alipotelea na huyo msichana pia sijui juu huyo msichana pia hayuko.
Saa hizi niko na wewe. Daktari atawaleta. Unasikia? Mimi kitu nataka saa hizi venye tuko na wewe madhe saa hizi, sikuachi. Either ulale ndani ama daktari ananiambia kitu nafanya.
Sasa hata nikilala ndani
Unasikia? Ndio mtoto wako aje.
Utapata mali yako. Nikilala ndani utapata.
Daktari yuko, nitapata mali yangu.
Ndakusaidia, hakuna haja ya kutumia sheria. Hiyo kesi yako ndashughulikia. Huo mtoto atakuja msichana na hizo stakabadhi zako na kuhakikishia zitarudi. Hiyo ndio kazi yangu. Hakuna haja ya kuvutana na mama. Hiyo ndio kazi yangu ya kurudisha mali. Hiyo vitu zako zitarudi. Hata wiki mbili wiki moja itaisha. Hata ni wiki moja kweli HK. Nipe siku ngapi?
Je, ni ama siku daktari? Siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili kwa sawa nayo?
Yeah. Ndamtoa pali yako na vitu zote. Haki yako utapata.
Mimi kitu inaniuma ni mama kunidanganya.
Mimi sikukudanganya.
Na bado ananidanganya mpaka sasa hivi mbele ya daktari.
Unaona, mimi sikukudanganya. Juu huku kuna nitumia pesa.
Si ulikuwa unatumia bibi yako?
Mimi nikutumie pesa wewe?
Si ulikuwa unatumia bibi yako? Si wewe ulikuwa unajua mna invest na bibi yako?
Eh, lakini mbona wewe ukuja unidanganye? Mbona wewe ukuja unidanganye?
Mimi sasa nitajuaje penye venye walikuwa wanafanya pesa?
Wewe ndio inafaa utuonyeshe mfano mwema, inafaa tukae aje na msichana yako. Wewe inafaa nifuate mfano mwema.
Mimi zote mimi sikukuwa najua.
Ama HK siku hizi mapenzi inakuanga aje? Wazazi siku hizi wanasaidia aje?
Mzazi anafaa
Wewe venye ulikuwa unatuma pesa,
Inafaa mimi nidharau mzazi ama
aongoze mtoto wake.
unatuma pesa kwa msichana.
mzazi inafaa ongoze msichana wake vile inafaa kae na bwana.
Wewe ndio ulikuwa unatuma pesa kwa msichana. Ungekuwa unatuma kwangu ingekuwa afadhali, ningekuwa nasema fanya hivi, pesa weka huku,
Anafaa yeye akuwa anaongoza mtoto wake. Basi yeye alikuwa anamsupport kufanya maovu.
Yeye anamsupport alafu ukimwambia mama mwenyewe ukimuuliza anakataza.
pesa fanya hivi. Unaona?
Eh? Mazuku nataka nikufe maskini kabisa ndio wewe ufurahie na msichana yako.
Si hata kukufa maskini. Kwa nini ukufe maskini?
Eh?
Si bado uko na mikono yako miwili, utatafuta tu pesa, usijali kijana yangu.
So mnidhulumu mimi nitafuta maisha ni kung'ang'ana hivyo venye nang'ang'ana mkinidhulumu hivyo wewe na mtoto wako.
Maisha ni kung'ang'ana tu. Kila kitu itakuwa tu sawa. Usikuwa na wasiwasi.
Mkinidhulumu kila siku. Hivyo ndio maisha kung'ang'ana tu, si ndio? Niendelee kung'ang'ana tu hivyo na maisha.
Mungu mwenye alikupea hii yenye ametoroka na tena katakurudishia ingine.
Eh, alafu shetani wewe huyo mtoto wako shetani akuja nidhulumu tena sababu umeita Mungu. Mungu mwenye alinipea alafu mtoto wako shetani akuja
Daktari,
Na
dhulumu.
Hawezi beba.
huyu mama anasema nini?
Ule bibi bado ni bibi yako, hata sahii akirudi bado ni bibi yako.
Siwezi chukua.
Ni bibi yako. Sasa utamwacha aje na mtoto wako naye?
Siwezi.
HK.
Eh?
Yes, daktari.
Utamwachanisha hivyo kwa barabara na mtoto?
Mama,
Mtoto mgani?
Si kwani unataka kusema hukuwahi zaa na yeye?
Niko naye na mtoto. Alikwambia niko naye na mtoto.
Na si ndiye alisema?
Ilikuwa ndo tuplani vile tutapata mtoto.
Kwani ako na mtoto?
Mtoto anatoka wapi?
Alisema uko naye na mtoto. Sasa hii unaruka ni mali tu unaona tu kwa macho, utaki hata
Madhe, kuna kitu mnanificha nyinyi. Ni ulikuwa umeolesha mtoto wako, nikimtuma ulikuwa umemuolesha na huyo mtu wake ama ulikuwa umesema nini?
Daktari, Abdi ako na mtoto na huyo msichana.
Naam. Mtoto hawana mtoto. Kwa mtoto
Na yule mama anaongelea ni gani?
Alisema ako naye na mtoto kijana.
ni wa kumwekelea, ni kumwekelea.
Aya. So ni wa mtu mwingine?
Eh,
Bana HK bana, sijawahi sikia story ya mtoto. Na hata mtoto tulikuwa tumeplan saa hizi.
ndiye. Mtoto ni
Makubwa.
Sijawahi sikia story ya mtoto.
alivuka nje ya ndoa kapata kwingine, anaekelea huyo. Eh,
Huku notice bana, huyu mtu ame
Na daktari, kama mtoto si wake, mtoto ni wa nani?
Sijawahi jua. Sijawahi jua.
Daktari, wewe unaweza sema kweli huyu mtoto ni wa nani?
HK saa hizi bana, saa hii HK ni kwambie tu ukweli, hiyo kazi nafanya.
mtoto
Une mtu unaweza uzae saa hii ukiwa nje.
ngumu.
mtoto mtoto
Si lazima ukuwe umejipanga kwanza, ndio ukuwe umewekea mtoto msingi mzuri yenye atakuja akae kwa hii life.
ndio
Utakuja uzae mtoto tu ovyo ovyo, kuja uzae mtoto uweke hapo.
Hapana.
Na kwani ulu ulikuwa unaishi na yeye maisha ya bure, ya kuwest?
Malengo nilikuwa nimeweka na huyo msichana ilikuwa ya mbali, si ku waste. Ni malengo nilikuwa nimeweka.
Malengo gani?
Unasikia?
Malenge yenye haigrow.
I grow na nini? I grow na nini?
Malenge yenye inafifia tu, hakuna msingi, hakuna msimamo. Sasa hii ndio huyo ametoroka, hata penye ameenda pia sijui.
Madhe, na nimekuambia na waacha bure. Ndio huyo tushajua penye yako ako Mombasa, si ndio?
ameenda sherehe Mombasa na huo kijana rafiki yeah.
Acha atoke Mombasa akuje kwako, muendelee kukula. Alafu tuone sasa nini itafanyika kutoka kwenyu. Na hii nakwambia madhe, siachi. Hata munipumbaza saizi mumtoe ametoka ameenda.
Sasa hata kama uache, hata kama tunakupumbaza, mimi nami nakwambia tu ukweli.
Siwachi. Utabaki bure madhe, na kuhurumia sana. Wewe na huyo msichana wako. Si umesema Mungu analeta tena?
Na si atakuletea tena ingine.
Alafu shetani mtoto wako anakuja anachukua, si ndio?
Sasa msichana wangu tena atakuwa setani.
So niko tu pale tu kaa sanamu.
Wewe wakati ulikutana naye ukimtongoza alikuwa ibilisi tena.
Kwani nilichukua kwa kichaka?
Tena sasa hii ni setani.
Si nilikuja nikakuongelesha nikakwambia msichana wako nakaa na yeye.
Chai.
Eh?
Unamuita setani.
Wewe umesema aje? Ule ni mtu wa kuishi naye, huyu ni mtu.
Na sasa ni shetani, si shetani, ni binadamu kama wewe.
Ni shetani ashaburuka kwa Mombasa.
Atarudi tu.
Jana ashaenda Mombasa, kwa anajua leo nini tunafanya.
Kwani akirudi utamfukuza tena? Si akirudi unamkaribisha tu, ni bibi yako na mnaendelea na maisha, mnasonga mbele.
Arudi wapi?
Acha kulialia kijana yangu.
Wewe ungekuwa mwanaume ungefanya hivyo?
Si maneno ni kutengeneza. Si tunaongea tu na mnarudi tu, amani inakuwa kwa nyumba.
Daktari, mimi naona wewe ndio utaamua.
HK, hii kesi venye imeenda, mi nitasaidia huyo kijana hizo siku 2 anipe, arudishe mali yake, apate haki yake. Eh, sioni kazi ingine tanini.
Nikiona kama daktari anaweza amfanye tu mwendazimu saa hizi.
Eh, ndio nasema
Hey! Chineke ne.
Amfanye tu mwendazimu saa hizi. Mimi hata sioni kama anaweza kaa vizuri mimi. Ati nione huyu anapumua hivi, msichana hayuko, huyo kijana hayuko pia.
Ani?
Eh? Wewe unajua nini wanafanya huko?
Wewe unataka kugeuza msichana wangu mwenda wazimu?
Unajua yule ni bibi mwenye nimekaa naye miaka ngapi? HK saa hizi unasikia ako happy. Sherehe kabisa. Mimi hata sijui nimekunywa nini, sijui hata nimekula nini. HK na kaka mtu nimekula. Nimekaa hivyo kila day hivyo hivyo tu ndo niko. Saa hizi bibi wewe usikie bibi yako HK, usikie mna solve kesi, mko na kesi, usikie bibi yako ameenda starehe na hii condition.
Na ameona mtu.
Unaweza fanya nini?
Ndio unasikianga kumbe ni ukweli mtu amekatakata mtu kwa maredio huko. Sio unasikia kwa matv mtu amekatakata mtu.
Mimi ndamuacha.
Hiyo ni redio
Nitakuwa-
Ni redio, ni vitu zi happen na hiyo upuzi kama wewe venye unafanya hivyo.
huko. Si hapa. Hiyo ni redio huko.
Ndio unafanya mtu anaweza fanya kitu ya maajabu.
Achana na maneno inafanyika huko. Hii ni hapa. Utakatakata bibi yako aje?
Ni hizo hizo ndo zina make mtu.
Kitu yako ni mbaya.
Bana HK kusikia mtu ameua mtu kule Western.
Usikatakate bibi yako.
Ukisikia mtu ameua mtu ya Western juu ya ugali, ikwangi ugali.
Ukweli.
Ikwangi ujue huyo mtu anapitia nini.
Ugali li trigger tu.
Ikwangi ukienda kuchunguza vizuri ule mtu amefanya, mbona ameua familia yake yote, ni kwa sababu ya vitu zenye tunapitia. Unasikia?
Yeah.
Usiporekebisha samaki mkunje akiwa ngali mbichi, endelea hivyo na huyo mtoto wako.
Sasa Ndio ule amepotea.
Mtalala naye ndani.
Sasa nitamkunjua aje?
Haya, sasa hiyo siku ndo utajua venye utamkunjua sasa.
Hakuna mambo ya kulala ndani, mi ndio hiyo ndio kazi yangu, mi nitakusaidia. Usikuwe na hofu.
Nisaidie daktari. Nisaidie.
Eh, hata naenda naanza hiyo, naanza tu saa hii.
Saa hii na huu mama.
Tujue venye atatoka
Saa hizi. Akose kutembea hapa, aongea akiongea vitu zake huko akienda.
Tujue venye atatoka Mombasa akuje, tuanze hiyo nini ya kurudisha mali yako.
Irudi yote, wabaki bure.
Watabaki bure.
Wabaki bure.
Unajua mama anatetea mtoto wake. Unajua kama ukiwa mzazi, hata kama unakula mali ya mtoto wake juu amekula sana, sasa ndo maana anaongea uongo. So anahusiana na msichana wake kukuscam. Unaona? Sasa hiyo kitu, hiyo jambo nashughulikia. Saa hii.
Aogope msichana wake anaweza uawa. Kwani mama siku hizi wanakaa aje?
Saa hii. Saa hii naanzia hapo HK.
Yes, daktari.
Nataka niondoke. Nianzane tu na hiyo kesi saa hii. Jua venye huyo mtoto atatoka, msichana atatoka Mombasa akuja hapa.
Okay.
Ndio hiyo mali nianze kurudisha. Kijana apate haki.
Yeah.
Ni sawa?
Sawa daktari.
Eh, naenda tu saa hii nianzane na hiyo kazi. Eh.
Ni sawa daktari, mimi nakuelewa.